Ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amin.
Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma.
Amin.
Shukuru Allah subhana azza wa jalla kwa neema ya afya na bado kuwa nyuma ya Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Allah kazungumza katika Quran, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na akazungumza Allah azza wa jalla pia, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, yuhibbukum Allah. Na akazungumza Allah azza wa jalla, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu. Wa kama qala alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi ila akhir alhadith, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu wasikilizaji, imetanguliwa kuzungumza unwani ya mada yetu hasa kuelekea katika masiku hayo ambayo hutangazwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huzungumzwa mazuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huletwa mengi katika jamii yale ambayo yanaipendeza familia, jamii, taifa, bali dunia nzima. Na ndio kuthibitisha hili Mwenyezi Mungu akazungumza rahmatan lilalamin, ya kuwa mtume huyu amekuwa ni rehma kwa ulimwengu, bali kafatan linnas, amekuja ni special kwa ajili ya umma huu. Hapa naomba ndugu zangu ambao si wenzetu katika upande huu wa imani ya Kiislamu pia wawe makini sana kufuatilia kuna nini kunako huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kitabu chetu kimefungamanisha rehma za umma huu zinapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini kitabu chetu kikajumuisha ya kuwa mtume huyu ni wa umma watu wote bila kuwa katika ubaguzi, si Waswahili kwa maana wa Afrika au Waarabu au wazungu na hivyo. Kilichopo mbele yetu ndugu yangu msikilizaji ni kitu ambacho unakwenda kufaidika nacho, uwe una imani, uwe katika dini ya Kiislamu au haupo katika dini ya Kiislamu, kwa kufuatilia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili linakuja kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie ya kuwa mimi ni mtu mfano wao. Yani ikishazungumzwa tashbih mushabaha, mtume ameshabihiana na umma na watu hawa, maana yake iwe ni Muislamu au asiwe Muislamu, iwe ni Mwarabu au awe si Mwarabu, iwe ni wa taifa hilo alilotokea mtume au si wa taifa hilo, yeye mtume ana janibun bashari, ana nyanja moja ambayo ina mafungamano na sampuli yote ya ule ambaye ana sifa ya wanadamu. Ndio hapo mtume alikuwa anakula, mtume alikuwa anaoa, Mtume sallama alikuwa anapata watoto, Mtume sallama alikuwa anashirikiana na maswahaba katika amali mbalimbali kutafuta riziki, sallama akifanya biashara alayhi salatu wassalam, bali hata akijitahidi. Leo tupo katika muda ambao ni katika harakati za kuangalia viongozi ambao watakuwa ni ansabu katika kuongoza maisha ya taifa letu au nchi yetu. Haya yote unakwenda kujifunza kwa Mtume sallallahu kwamba namna gani alivyoweza kukontroli jamii ile, bali ulimwengu mzima akawa nurun wa rahma.
alaihi
Kwa watu wale ambao ni viongozi pia inakuhusu hii. Wewe ambaye unataka kuwa diwani, mbunge, hivyo katika nyanja mbalimbali za kutafuta mazingira ya kuwaongoza watu, mafunzo haya unakwenda kuyapata kwa khair khalqillah ajmaina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndio hapo Waislamu huwa wakifanya maandalizi makubwa sana kwenda kuzungumza mengi mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa janibun bashari alionayo, kama alivyozungumza Allah katika Qur'ani, qul ana basharun mithlukum yuha ilayya. Unakuja utofauti ni kwamba yeye kuna muda analetewa na